Kama wakazi wa Lamu tumekusanyikana hapa kwa masikitiko makubwa, wakati ambaye tunaiona nyumba ya Mwenyezi Mungu ikidhalilishwa na wizara Museum, na wizara iko chini under management ya William Samoei Ruto, na sisi ni watu wa rais ambaye tukujulikana wakazi wa Lamu wanamsapoti Ruto, na tutatoa rambirambi kwa The Excellency. Wewe ni mtu ambaye unapenda ibada. Msikiti wa Hanisa imestopishwa na wizara Museum, na wizara iko chini yako, na mimi na full information hiyo habari haijafika kwako, na ikifika utashughulikia, utaifanya kazi. Haiwezekani sisi tukupenda Mheshimiwa Rais, tukupenda sisi, na leo serikali hii ambayo tunapenda sisi tutudhalilishe katika msikiti wa nyumba ya ibada ya Ruto, na leo na kama Waislamu kudhalilishwa na serikali ya Hassan Rashid. Naomba The Excellency ingilia kwa haraka, nyumba ya Mungu ibada ifanyike, wakazi wa Lamu wako pamoja na wewe, na hatutako tayari kubadilika, na viongozi wa Lamu wote, hili jambo la wahusu, si jambo la mtu mmoja, na viongozi wote wa dini, wafanyi biashara, tumepeleka rambirambi kwa The Excellency. Msikiti wa Hanisa karibu mwaka sasa hii tumedhalilishwa, tuachiwe msikiti wetu, ibada iendelee. Tatizo ni Museum wanatuwekea vikwazo mambo ya heritage. Hatuna mkataba wa UNESCO sisi, wala hatuna mkataba na heritage, wala hakuna agreement yoyote katika msikiti ambaye Lamu imerejistiwa under management UNESCO. Hanisa haiko katika registration. Ni siasa duni na kudhalilisha Hanisa na kugeuza Waislamu wamchukie Mheshimiwa Rais kwa kutumia kuchini chini. Msikiti taka Museum wanatuwekea vikwazo, wasema msikiti wa zamani kuna under management ya UNESCO. Iko under management ya UNESCO, na msikiti hauko katika UNESCO. Hakuna mkataba ambaye msikiti uko under management ya UNESCO. Na tuache tuendelee tujenge, na heritage ndio wanaisimamia msikiti, wasema sisi tunakuza utamaduni wa Lamu, na msikiti hauko katika UNESCO. Msikiti ambaye ni zamani ambao uko ndani ya Lamu msikiti under registration. Kwa hiyo sisi tunaomba serikali msikiti wa Hanisa wachiliwe, watu wafanye ibada yao. Sikuona faida, nimeona tu UNESCO ni watu ambao wanakusanya utamaduni wa Lamu, si nyumba za Mwenyezi Mungu. Wao kazi yao wadili na magofu, wadili na tamasha la utamaduni la zamani, ile njiwa zamani kubadilika. Lakini mimi sijafaidika kwa UNESCO wala sijafaidika. UNESCO takiilizwi msikiti pamoja na wizara. Mimi sijaona kuna shule ambayo imejengwa UNESCO hapa Lamu ambayo watoto wanasoma bure. Sijawahi kuona hospitali imejengwa UNESCO ambayo watu wanasoma bure. Sijaona scholarship yoyote, bali naona utamaduni tu ambayo wameifanya. Lakini sasa kukiingilia kwa nyumba za ibada, hii itakuwa ni masikitiko na itaonyesha udhalilifu kwa Waislamu, na sisi wakati ambayo tuko kwa mrengo ambayo tunampenda The Excellency Mheshimiwa William Samoei Ruto. Kwa hivyo tunatoa kilio chetu kwa rais na baraza la wizara Muslim ambayo inadhalilisha msikiti wa UNESCO. Habari mfikie The Excellency ambaye watu wa Lamu wanakuambia msikiti ilindwe na itolewe katika kesi, ibada isonge mbele. Na wewe ni kiongozi ambaye wapenda dini, na siku zote sema ibada za Mungu zisiingiliwe, na kuna kuu kwenye media. Na mimi nakuomba kilio hii message ambayo leo utaiona Mkunguni, mfikirie na intelligence ikupa habari ambayo watu wa Lamu wameuzikwa msikiti kudhalilishwa na wizara ya Museum kwa kupitia njia ya UNESCO na baadhi wakereketwa wabanyaini ambao watakunyanyasa Waislamu kushirikiana wao.
Kumekuwa na changamoto gani katika msikiti umekatazwa kujenga? Kumekuwa na changamoto gani?
Tumedhalilishwa mara nyingi, kila tukijenga mara stop, mara tutakana DCI na Alhaji Muhammad na kamati yake, mara tunaitwa kwa county commissioner, mara tunaambia endelee kujenga, mpaka leo msikiti umemalizika, washa finishing, watu wamemimina, wametutolea court order Tana River kwa siasa ambayo mahakama iko hapa, wamegeuka wameleta Tana River ili kusudi msikiti usimalizike, kwenye ulimwengu shuhudie tuweze kuwanyanyasa. Na sisi hatukubali kunyanyaswa, sisi ni raia wema na tuko na The Excellency, na wizara ni yake, yeye ndo afisa waziri na anaweza kumkanya waziri, sikukutuma ufanye kazi ya msikiti, nimekutuma kazi ya kulinda mazingira na kuilinda utalii, ndo kazi yako wizara Museum.
Huku kuvunjika guu kuonyesha kuwa si watu wazuri, ni watu wa amani, na tunataka jambo lipatikane kwa njia ya amani. Hatutaki fujo, kutukana watu, kushambuliana. Juzi Mombasa kumechefuka taka nyingi, wakasimama watu wawili watatu tu Wakaeleza kilio chao, gavana akaipata message, kumesafishwa. Sallu ala nabii. Kwa nini na sisi tudhalilishwe namna hii? Yule paka akifungua kwenye chumba kisha mwisho badilika. Kwa hivyo washatutia chumbani hawa. Tukibadilika wasitulaumu, tuko ndani ya chumba. Kwa hivyo sisi message yetu kubwa kama tulivyoeleza pale, kila moja, hatukumtukana mtu wala hatukumshambulia mtu. Msikiti tumeambiwa kuna uhuru wa ibada au wa kuabudu. Kwa nini hatuingilie? Wajua wapi wao mambo kibla? Je, tukisema tutaki kibla kupigwa ukuta tu watatusikiza? Kwa hivyo wasitutezee ile danganya toto. Tumechoka na tusubiri Ijumaa kama Sharifu alivyosema Sagafu, ikiwa watatoa uamuzi wa hawa yao basi kutatokota. Hapo ndo tutajua Waislamu ni wazuri ama si wazuri. Kwa hivyo tusirudini nyuma, tuweni na umoja, tutetee msikiti, ni nyumba ya Mungu na wewe ni mja wa Mungu. Kwa hivyo lazima tusaidie msikiti. Hakuna mambo ya siasa hapa, siasa zipelekwe kando. Hapa ni watu wamekosa fadhila za kusujudu bana. Unaposujudu pale mpaka nchini huko kupata habari kwa wewe umsujudie Mola wako. Leo umefungwa msikiti kwa sababu ndogo tu ambapo kwamba haingiliki akilini. Hii ni kucheza shere. Kwa hivyo jamaa, nyinyi waandishi wa habari ndio kondo yetu, mtatupelekea habari zaidi huko. Kwa Waislamu wamechemka, mmewatia kwenye chumba, sasa bado makucha wayatoe. Sio kwa tuna makucha, tunayo makucha, lakini sisi watu wa amani, sisi watu wa kupenda huruma, tusikitikie vijana, tuishi. Serikali hatuiogopi, tuiheshimu. Kuogopa tumuogopa Mungu, lakini serikali ikiwa itaka kuheshimiwa, watusikize tutakalo, kwa sababu sisi hatuna vita na wao, hatujaidhulumu kwa lolote, bali wao wafanya mambo kwamba sisi twakereka, kutufanyia miraa aina nini, machafu yanayoendelea, watu kutembea tupu, tumenyama kimwa kama maji ya mtungi. Kujengia kanisa karibu misikiti miwili, Farisi na Riadha. Mbona tena kuna na court order basi, na wao waendelea. Hatushindwi, tunaweza tukaenda siku moja, wao wako ndani, tukafanya la kufanya kama tulivyofanya kwa kura pale, watu walichoma ndani ya makanisa, lakini sisi sio watu wa kuchoma watu, sisi watu toka bana. Kwa hivyo tunao mashababa alhamdulillah, mabarobaro wako ngangari, wangojele firimbi tu ipigwe, au mwangojeni bana? Ha? Firimbi tukipiga, kuna atakayekubakia muwe mzima, mke kwa mume, mke kwa sisi waoga bana, sisi tuna huruma na heshima, ndio tumetongea. Basi Mwenyezi Mungu
Niko na swali moja. Uwepo wa museum katika kisiwa cha Amu umekuwa na faida gani kwa mkazi wa Lamu? Na museum wanafaa kufanya nini na wanapaswa kutofanya nini?
Museum kwa hakika kila moja maslaha yake. Museum mwisho ametufungia kiwanda hiki, hatuna ruhusa kuhubiri dini. Walikuja wahubiri maskini wakaondoshwa. Wahubiri ambao kwamba kuhubiri ni uhuru wa kuabudu, kwa nini watufungie? Ni kwa sisi hatujaamka. Kwa hivyo sasa tumefinuka mabrangeti, tuondoshe brangeti moja baada ya moja. Kishtuka tumekuwa imara na alhamdulillah, kama tulivyosema vijana tunao hawa. Hela mpige picha kwa vijana, mpige hawa ndio sio peke yake.
Museum kazi yao ni gani ambao wanafaa kuifanya na ni kazi yao ni gani hawapasi kufanya?
Mimi naona museum kutoka senti za wazungu tu, sioni kama wanafanya kazi yote.
Kwa nini?
Ndio walivyowekwa, na hizi ni khitwa zimepangwa,
Je, uwepo wa UNESCO katika kaunti ya Lamu una natija yoyote kwa mkaazi?
hakuna faida yoyote
Nataka uieleze kwamba sisi kama wenyeji wa Lamu, uwepo wa museum kadhaa kadhaa, lakini pengine mambo na masuala ya dini na nini, tunawaomba wasituingilie, wafanye ile kazi ambayo wameletwa.
hiyo. UNESCO na museum nafikiri mpata hawa, sio au si mpata?
UNESCO ni shirika kubwa ambayo iko ndani ya museum. Ndani ya museum iko ndani ya UNESCO.
Sasa message yetu kwa hiyo UNESCO na hii ni museum iliyosimama hapo kwa jela zamani, na maana jela maana yake je, utafanya la? Kwa hivyo tunatoa message kali, ikiwa watatuingilia Waislamu kwa lolote hatutakubali.
Na kinena sina ni mimi, ni sauti ya watu wataka tusifanye unyonge. Na leo tutamka sawa sawa, wallahi hata miraa haingii ndani ya Amu. Tukiamua sawa sawa, bora tuamue. Wana hiyo pote poto. Hata kulala hapa. Watu wasilale. Miraa iondoke, mongoka iondoke, tuangalie vitu vya manufaa, tuendelee nazo.
Wito wako kwa gavana ni upi?
Mtu wangu.
Wito wako kwa gavana, ombi lako.
Bwana Gavana, kama tu ulivyoelezewa pale na ndugu yetu Sharifu, twakupenda, twakuheshimu, lakini hili jambo wewe lau utalisimamia useme jamaa, kweli huu ni msikiti, tuacheni uendelee, basi utapata hadhi kubwa sana kwa Mungu na kwa watu.
Wito wako kwa museum?
Wito wangu wa museum, wawate mambo ya kutuingilia, waangalie yao ya kungoja wazungu wengi waoneshe hapa kibonzo huyu, hapa ni huyu, basi. Na hiyo UNESCO nayo ishike adabu yake, isituingilie mambo yetu, mambo ya dini.
Mambo ya dini.
Sisi tuko huru. Kibla cha wahusu nini jamanini? Hebu tufikirieni sana, cha wahusu nini kibla? Tunaweza tukaswali bila kibla sisi? Na tukishasema bili watu uamuzi ubaya kama watapata nini amani.
Sawa. Shukran.
Na kuna na dua bomu limewekwa.